Msiba ya Kenya mzima, si msiba ya familia hii ya Ndunda peke yake, ni msiba yetu sote sisi kama Wakenya. Ndio nilifuatilia hii maneno yote, na nashukuru pia serikali Mutuse kidogo, serikali ya Kasongo naona inaanza kufanya kazi vizuri, kwa sababu ambassador wa Kenya kule Dubai alikuwa kila siku anaenda kwa mochari, anafuatilia mambo ya forensic reports. We were very happy kama Wakenya, tuliona vile serikali ilikuwa inafuatilia hii maneno. Alafu pia tunashukuru PS wetu Terry Mbaika kwa sababu wakati familia walikuwa wanaendelea na komiti zao, kawaida rates za kuleta mwili zinakuwa juu sana, lakini tukaleta shida, tukasema hapana, hizi rates ziko juu, mtusaidie, tukafanyiwa discount. Na pia ningependa kushukuru Wakenya wale wako kule Sharjah wakiongozwa na Timo. Timo ni kijana hapa Syokimau. Walishikana kwa umoja, wakaitana, wakalipa hall mahali, wakaita mapasta wa Kenya wale wako kule, wakaanza kuombea ndugu yetu huyu ako mochari Saudi Arabia Riyadh. Sheila pia ako mochari Saudi Arabia Riyadh. Mimi nimeleta watu wetu wa Ukambani wengi sana kutoka Saudi Arabia, wanaenda kutafuta kazi, wanarudi kwa coffins kama cargo. Kifo kama cha ndugu yetu Benja tunajua ilikuwa ni accident, lakini mimi nimefuatilia hii accident isingetokea ama Benja asingekufa kama response ingelifanyika haraka upesi. Hata watu wangeshikana waweke mattress chini, Benja asingekufa hii kifo, alikufa ya uchungu. Kwa hivyo hapo kuna kitu inaitwa criminal negligence. Mimi naomba familia baada ya kuzika, sababu naelewa hii mambo ya kusaidia Wakenya wale wako ng'ambo, naelewa sheria za ng'ambo, nilikuwa governor, authorities za Dubai nazielewa, na mimi bado nilifuatilia kesi vile ilienda, kwa sababu the owner of the building kuna wakati alishikwa akarecord statement huko Dubai, na after technical investigation ilifanywa, makosa yalipatikana kwa ile nyumba, na nyumba ilikuwa insured. Tunajua hakuna pesa yote ile tutalipwa italipa Benja. Hata tulipwa 1 billion haitoshi, sisi sawa na maisha ya Benja alipokuwa hai. But tunataka sisi justice on behalf ya ndugu yetu, mtoto wetu amelala hapa chini. Kwa hivyo familia, ningeomba tusiwachie hii mambo hapa, tusikosee huyu kijana, tufuatilie justice yake mpaka mwisho, tuhakikishe amepata haki, tujue what was the cause ya moto. Tumesikia ni nyumba ilikuwa na shida. What are the laws in Dubai mtu akipatikana na shida? So hiyo tufuatilie, hata kama ni wakili tutasaidiana, nitaweka afuatilie huko Dubai, na wale wakili wanaelewa sheria za Dubai, familia iwe inakuwa briefed mpaka wapate justice. Wakamba tunakufa sana huko Saudi Arabia. Kama huyu msichana wa Matungulu ameangushwa na tajiri wake from 10th floor akatupwa chini. Kwa hiyo mimi nataka vile wabunge, viongozi hapa Ukambani tumeshikana, Mutuse, Mheshimiwa Jessica, ma women rep, watu wanaopata shida sana ni wanawake kule Saudi Arabia, wanatitiwa kama wanyama. Na Mheshimiwa Mutuse, tafadhali wewe sauti yako, Mheshimiwa Jessica, sauti zenu zinasikika, nyinyi ndio mmekalia viti kwa sasa. Ambassador ya Saudia hapa Kenya, hatuwezi kuwa na embassy hapa na watu wanatulia watu wetu huko. Watafuta solution ya hiyo problem, ama mimi nitamobilize wa Kenya, tutafunga hiyo embassy ya Saudi Arabia. Tunataka hiyo shida ikuwe address. Sisi hapa Kenya siwezi ongea vibaya, tunaheshimu watu wa Saudi Arabia, tunaheshimu wananchi wa nchi zote zile za duniani wanaokuja hapa Kenya, Kwa hivyo ile heshima tunawapatia pia wao, tunaomba watoto wetu wakiwa huko nje wawapatie hiyo heshima kama nchi zile zingine. Kwa hivyo mambo naomba wabunge muangalilie, muiongelee ndani ya bunge, utafutie watoto wetu justice, kwa sababu Wakenya wale wamekufa Saudi Arabia kufikia sasa wanazidi 1000, na sisi tumechoka kuleta mili ya watoto wetu, ya ndugu zetu kama cargo. Ni swala la kuhuzunisha sana. Kwa hivyo hatutaachia hiyo mambo hapa, na mzee.
Sana sana wamama ama vijana, na tunakataa kusikizwa. Secondly, we will join our hands. Kama ni negligence, tupatiwe our right. Na sana sana, but we cannot compensate our children. Hata ulipwe pesa ngapi, seriously, you cannot compensate. But compensation is compensation. Kama kuna negligence, that is the law. Ya pili, kwa huko nje, wengine wanaenda huko kama house girls, wakienda kuhustle na wanateswa. Mwingine aliniambia, "Mheshimiwa, tafadhali tafuta vile nitafika nyumbani, nateswa huko." But that is not the case for today. We are coming to send off our son Benja. Leo nimevaa white.